Guys, it's your boy Nazareth all the way from Marble Africa. Nakukaribisha katika interview hii hapa ambayo tunabonga mawili matatu na my friend from Bongo Movie. Mostly tunamfahamu kupitia TikTok challenges ambazo anakuwa azifanya. Kwa hiyo ame become a celebrity Tanzania. Yeah. Kwa hiyo ningependa kufahamu, tupige story mambo mawili matatu kuhusu maisha yake, the journey ambayo ameifanya. Yeah, mpaka sasa hivi tunamfahamu. Yeah. How are you?
Shwari bro.
Fine.
Kama kawa.
Kabisa.
Sawa.
Okay. Ningependa kwanza kabisa kufahamu the background ya kwako wewe mpaka unajikuta upo TikTok na mostly people wakaanza kukufahamu. I mean kukufuatilia.
Okay. Kwanza kabisa unajua mimi ilikuwa kama ndoto eh?
Okay.
Yeah, nilianza kufanya hii haikuwa kama let's say kama ni professional yangu kwamba okay, one day I'm going to be someone by kupitia TikTok, you know. So nilikuwa nafanya tu, yeah. Alafu story behind, watu ambao hawajui au wengi ambao hawashai kuifuatilia, mimi nilimotivatiwa kufanya TikTok kwa sababu msichana wangu mimi nilikuwa nampenda sana, alichukuliwa na TikToker. Kwa hiyo ilianza namuona anamposti kila siku, anamposti mkaka anampenda, nikamwambia vipi? No, it's a celeb from TikTok nini. Poa poa, unfortunately nikaja nikaona wako wote na vitu kama hivyo wanachati, so iliniumiza sana, nikasema okay, but mbona naweza kufanya, okay, let me try. Nikajaribu nikajaribu, unfortunately hivyo nikaona hapo ile vitu vimejipa, yeah. Ila story behind mimi ilikuwa ni issue ya mapenzi of course, ndio ilimotivate, okay, I can beat this guy, yeah, but the guy mpaka sasa bado tunaongea vizuri, yeah.
Okay, kwa hiyo the aim ya wewe kuingia TikTok tukakufahamu kupitia TikTok na watu wengi wakakufahamu, kwa hiyo ilikuwa ni your girlfriend.
Lengo lilikuwa ni hilo.
Okay.
Lakini baada ya kuingia perception inabadilika. Yeah, ila the main cause of course mimi nilikuwa nafanya issue za hizi entertainment, of course nilikuwa nafanya small nanilia clip za kawaida na post Instagram na post WhatsApp story. Mimi toka niko shule ya sekondari nilikuwa ni mtu napenda dancing sana. Yeah, high school hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimepata fame kwa sababu mimi ni entertainer. Kwa hiyo baada ya nikiwa nyumbani pia siku ambazo niko idle nilikuwa na make sure sikosi kitu cha sekunde 30 cha kuweka status. Kwa hiyo nilikuwa na content nyingi tofauti tofauti. So the moment nilipoingia TikTok for the first time nilikuwa okay, fine, mbona naweza kufanya vitu vingi vingi tofauti, kwa sababu TikTok ni sehemu ya content. So okay, yeah. Lakini pia ilikuwa because ilikuwa ni hiyo. Lakini baada ya kuingia perception ikabadilika. Okay, let me try to do this sababu wanapenda watu, let me try to do this, yeah.
Okay. Apart from TikTok life, kwa watu ambao hawakufahamu labda wangependa kukujua kwa sasa hivi, majina yako kamili ni nani?
Ah, kwa majina kamili naitwa Collins Frank Ezekiel. Hayo ndio majina yaliyopewa na wazazi wangu na pia ni majina ya serikali. Yeah. Mimi ukiachana na TikTok, mimi ni mwigizaji nayechipukia. Yeah, so namshukuru Mungu sasa hivi ndio na mwaka kwenye industry, lakini since nimeingia kwenye industry feedback ambazo nazipata ni very positive na ni very yani ni comment fulani chanya ambazo zinanipa mimi hamu ya kuendelea kufanya vitu vikubwa. Yeah.
Okay. Kabla hatujarudi kwenye positive impact za wewe kuingia kwenye film, tungependa turudi kidogo nyuma about your education status. Yeah, where umeanza sasa hivi, yeah.
Okay. Mimi pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yeah, lakini safari yangu ya elimu ilianzia Dodoma.
Dodoma.
Yeah, mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Lakini kidogo baba yangu na mama yangu walikuwa wana kazi ambazo ziko very tough. Yeah, kidogo mimi nilipatikana, mimi ni mtoto wa ujanani. Yeah, ukimuona babangu, Yeah, ukimuona babangu, ukimuona mamangu hivi ni wadogo kwa sababu ni mtoto wa ujanani.
Mazoezi mengi.
By the time mimi napatikana, walikuwa ndo wanaanza kujitafuta sasa. Kumbe okay, tushakuwa wazazi sasa hivyo. Kwa hiyo na kazi nyingi, mimi nikapelekwa Dodoma kwa ajili ya kusoma kwa bibi yangu. Yeah. Kwa Yeah, from nursery.
From nursery or Okay, nursery, primary.
Yeah, nimesoma pia Nursery, primary, secondary pia nimesoma Dodoma, lakini bahati nzuri baada ya kufaulu nikaomba nije kusoma Dar es Salaam. Kwa hiyo high school nimesoma Loyola High School 5 na form 6. Yeah, baada ya hapo nifaulu nikabahatika kuingia chuo, nikapata nafasi ya chuo cha Dar es Salaam. So still nipo chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa nne.
Well. Mwaka wa nne unachukua fani gani?
Mimi nachukua sheria.
Okay. Turudi kwenye industry ya filamu ambapo watu wengi tumekufahamu kupitia Azam TV, DSTV na tumeona kwenye hizi tuzo za Tanzania Film Awards umekuwa mtu yani, sijui nisemaje, yani umekuwa mtu ambaye yani unazipick kwa kiasi fulani ya. Yani Yeah. Kwa hiyo ningependa kufahamu the history au the motivation ambayo uliipata wewe ikakuingiza katika kiwanda cha filamu. Kipi kilikusukuma before na unakipenda hicho kitu unakifanya? Yeah.
Okay, cha kwanza mimi nilikuwa sijui inaingiaje, sijui nitaanzia ni mguu gani kuingia katika hiki kiwanda. Of course sikuwa najua straight kwamba nikienda kufanya nafanya kama role gani, kwa sababu mimi nilikuwa ni entertainer wa vitu vingi tofauti tofauti. Lakini kuna my brother mmoja ambaye ni producer, namuita kaka kwa sababu ni mtu ambaye ni more than producer kwangu, ananishauri na ni mtu ambaye ameniintroduce katika game. Alisoma pia chuo kikuu cha Dar es Salaam. So aliona video yangu nacheza kefu ya UDSM. Akasema okay. Muda huo anakuja ananipata, ilikuwa tayari washafanya audition, washapata main character wa hiyo filamu yao. Kwa akaenda through my account vitu, akakutana na vitu tofauti tofauti, akasema oh my god, siwezi kumwacha huyu kijana. So akavutiwa na kile anachokifanya. Akavutiwa na kile ninachokifanya, aka change cast. Filamu yangu mimi ya kwanza nilicheza inaitwa Black D. Ukiniangalia muonekano wangu sifanani na Black. Kwa hiyo ilikuwa kama nafasi ambayo niliwekewa ya na ni pushing ya mtu, ila mimi pia nilikuwa na matamanio. So someone aliona kile anachokifanya ni kizuri, kwa safari yangu kaanzia hapo.
Okay, what was your first film kucheza na nini ilikuwa yani vipi reaction yako ilikuwa baada ya kupata taarifa kwamba you needed kwa hiyo nafasi?
Because unajua nilishapitia through audition nyingi sana. Yeah, nishafanya audition nyingi sana, lakini nikaona kama nadanganya, you know. Labda kuna watu wao wameshawapanga, so si tunaenda kupoteza muda tu ili wajisifie tufanye audition, lakini sio kweli. Wapo watu wana vipaji. Yeah. Kwa mimi haikuwa nafasi yangu kipindi kile. Kwa the first day jamaa aliniambia wewe nimekuchagua ufanye kitu fulani fulani fulani, lakini inabidi ufanye audition. Nikaona kama huna kipiga Kiswahili audition tena, kabisa kufanya audition nyingi. So nikafanya, basi siku ya siku akanipigia simu, bro, kesho wiki ijayo utakuwa na nafasi, tutaanza table reading. Nikasema what? Yeah, tutaanza table reading, wewe ndio main character wetu wa hii filamu. Nikafikiri itakuwa ni filamu ya mtaani, kumbe ilikuwa ni huge project honestly. Namshukuru Mungu. Yani nilikuwa very excited, nilikuwa nasubiria siku ifike na mimi nishike script kwamba mimi nasoma pale najisoma naenda kuonekana kwenye TV. So it was yani historical day to me. Yeah.
Okay. Ulivyopata hiyo nafasi, maybe uliwashirikisha wazazi?
Of course, wazazi wangu mimi ni watu ambao kidogo wanaambia hawapendi mimi nichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Yeah, masomo na sanaa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni watu pia ambao wananisupport me, wananisupport 100%, yani 100% wananisupport. So niliwashirikisha wazazi ila baada ya kufanya. Kwa sababu mimi nilishuti filamu hiyo ilikuwa ni mwezi wa 6. Na nikajua filamu inatoka mwezi wa 10. Kwa hiyo nilikuwa na muda mrefu wa kuwaelewesha wazazi mpaka wakija kukubali waseme akashuti. Filamu ndio inatoka mwezi ujao. Kwa sababu ningesema nisubirie go ahead yao ingechukua muda mrefu sana mpaka kuwaelewesha akanielewa.
Na ipi, okay, turudi hapa, ipi ilikuwa filamu yako ya kwanza?
Okay, filamu yangu ya kwanza inaitwa Still Okay Today.
Still Okay to Date, yeah. Uliwezaje ku manage masomo kwa wakati mmoja na huku unahitajika location at the same time unafanya challenge TikTok?
Hamna kitu kigumu maishani kama hiko. Of course ni tunajibana. Kuna muda tunakubali kusacrifice kitu fulani ili kitu kingine kiende. Ila muda mwingine inabidi tusacrifice hiki ambacho kimeenda, tukipe time ya kufanya hiki kingine kiende. So it's all about sacrificing one thing. Kwa ukitaka acting upate muda mzuri wa act, kuna muda unabidi uyape masomo wiki au wiki 2 ya stop Ehe, hivyo.
Okay, ya stop pembeni, okay.
Even though masomo ni muhimu, lakini we know where to cover. Tushapitia hizi shida muda mrefu sana. So kuna muda if niko location na sacrifice ule muda kweli nakuwa location. Nikishatoka location, if it is time for school, I have to make sure nasoma kweli. So yeah.
Location kwa hiyo movie ya kwanza Still Okay to Date ilichukua muda gani?
Tulishuti siku 8.
Only?
Yeah.
Na ikakamilika?
Na ikakamilika.
Well.
Yeah.
What's next baada ya kuingia kwenye filamu na watu wengi kwa kufahamu? How was mapokeo yalikuwaje kwa watu ambao maybe hawakutarajia labda kupokelewa kwa kiasi kile ambacho maybe uliona kama umepokelewa sana? Yeah. Kwa hiyo ningependa kujua ilikuwaje matarajio yako kuingia kwenye filamu, kwamba ulitegemea kutarajiwa, yani I mean kupokelewa kwa ile crowd kubwa au ya kawaida au ndogo kabisa?
Of course hamna kitu chepesi. So mimi nilikuwa Cha kwanza mimi nilikuwa naangalia kazi yangu. Sikuwa naangalia audience itanikubali au vipi. I was excited kuona hivi inaonekanaje, nimefanya kipi, nimefanya kipi. So baada ya kuwa na mimi yani kuwa na hamu ya kujiona, kumbe ndo nikawa yani sikuwa na ile attention ya kufikiria watu watanipokea vipi. Mimi nilikuwa natamani kujiona, lakini baadaye nikija mtaani ndo hey, wow, mwanangu na wewe unatisha sana. So hiyo ilikuwa after, yani after.
Okay, what the background ya jina la The Best King ambalo watu wengi wanafahamu kupitia TikTok na then ukaja nalo Instagram but ukalibadilisha.
Best King.
What the origin ya The Best King?
Best King imetokana na kuna rafiki yangu mmoja hivi ni ana asili ya Ujerumani, ni drawer. Unajua drawer, mtu anapenda kuchora wewe eh? Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana ku sketch, anafikiria vitu vipya kila siku. Yeah. One day nilikuta ameprint karatasi imeandikwa Best King, amechora tu logo. Nikatry kufind kile kitu, so unajua nikatry kuinvestigate hili jina liko inakuwaje, kwa ni jina ambalo nilipenda. Kama mwanangu ina mimi nimelikubali. Kaambia alichukue, si hamna mtu anajiita hivyo kweli. For so far ukifikiria haraka haraka Best King unaweza kulitafuta yani ukuta sio rahisi.
Kweli ya.
Yeah, sababu best mtu akisema king peke yake inajulikana nilia, ila Best King ni muunganiko wa vitu viwili ambavyo ni very huge to explain. Best ni kitu kile chenye tuseme ni kizuri kupitiliza. King ni mfalme. See?
Okay.
So Best King. Yani you see how it sound yenye hivyo. Oh, from that nikaliomba lile jina. Nikamwambia mwangu it's okay. Yeah. Nikalichukua.
Okay. Passion ya yani baada ya kuingia TikTok ilikuchukua muda gani au ilitumia nguvu gani kupush zile content zako ambazo unazifanya ili ziende viral na maybe watu wengi wakufahamu kupitia TikTok, yeah. Kwa sababu mostly tunakufahamu kupitia TikTok.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo it's better ukatuambia ni nguvu gani ambayo ulitumia sana kupush zile content as long as reach somewhere.
Okay. Of course cha kwanza TikTok unajua ina the first day unaingia inakuangalia wewe kwamba unafanya nini, ikupeleke kwenye audience gani. Yeah, so mimi of course niliangalia audience yangu inataka nini. Yeah, nilikuwa nafanya video za kucheza, naona viewers wake. Nafanya video za kuongea, naona viewers wake. Nafanya video za zile za kuiga maneno, sauti, najua viewers wake wakoje.
Sauti.
Okay. Kwa hiyo nikitaka viewers hivi, nikitaka followers hivi, nikitaka nilia hivi. Okay. Yeah. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya at first nilikuwa naangalia kitu gani kitanifanya niwe naonekana machoni mwa watu sana. Kitu gani kitanipa viewers, kitu gani kitanipa followers. Kwa hiyo nikaja nikagundua nikifanya video za wasanii, nyimbo hizo zitanifanya nionekane machoni mwa watu sana, kwa sababu watalipost kwenye akaunti zao, watafanya hivi, watafanya hivi. Ila nikitaka viewers waongezeke, nitafanya video za kuongea kawaida, labda naongelea labda let's say wadada fulani, wadada warefu, wadada nini, ile wadada wanaposhare every time ndio watu wanazidi kufollow account yao. Alafu nifanye kitu gani ili watu wavutiwe na what I'm doing, nifanye dancing. Kwa hiyo nilikuwa na strategies kama hizo, kwamba nikitaka nijulikane machoni mwa watu nifanye nyimbo za wasanii, kwamba zitalipostiwa watu wataniona kwenye za wasanii. Nikitaka followers nafanya video za kuongea kuwasifia watu fulani, wale watu watanifollow. Na ukisema labda wadada weusi warefu wapo wengi, more than million. Yeah, kwa hiyo some itakaowafikia watakuja watafollow account yako kwa sababu umewasifia. Yeah.
Okay, account yako ya TikTok ya kwanza ilikuwa na followers wangapi almost?
Say, RIP my account. Oh my God. Ilikuwa ina almost 711.7.
Ouch.
Yeah.
Ikawa yani the reason mpaka tukaipoteza.
Hiki ni kitu ambacho natamani kushare sana, lakini nawaheshimu sana wale watu ambao nilifanya kazi.
Okay.
Yeah, kuna watu ambao nilifanya kazi before. Yeah. Sasa kuna some of materials ambazo nilikuwa nafanya nayo kazi ambao wenyewe walitamani zile material nizipush, nizifanyie promotion kwa sababu account yangu ilikuwa kubwa. So baada ya ile kazi kuisha, kwa sababu walifanya na watu wengi hiyo kazi, wakajisahau, kwa hiyo wakawachia watu fulani kazi ya ku strictisize issue ya copyright ya hizo material zao ili wabaki nazo wenyewe. So walivyo generate hiyo operation, mi account yangu pia ikawa ikakutwa na hizo copyright za Amelia, na almost mimi nilikuwa na video Nyingi sana, 50, 54 nilikuwa nazo. And TikTok makosa mwisho 7. Sasa huwezi amini, kwa sababu akaunti yangu ilikuwa kubwa, TikTok walikuta makosa 20 na yaani walinipa batch ya kwanza, strike ya kwanza ambao ilibidi nifungie, wakanikaushia. Bado kule wakawa wanaendelea kunanilia kuendelea copyright ile nini hizo policy zao, kuchukua copyright zao, wakaniletea strike ya pili, wakaniletea strike ya tatu, ndo akaunti yangu ikawa banned. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya copyrights ambayo ilikuwa imetokana na watu fulani ambao nilifanya nao kazi before, yeah, ndio kusababisha akaunti yangu kuwa banned.
How was the feeling?
The feeling ilikuwa, sitaki kukumbuka ile siku kwa sababu ilikuwa ni moment ambayo mimi nilikuwa naenda kusaini deal nyingine, ambayo hiyo deal ilikuwa inahitaji influencing ya miezi 3, ya ambayo ni almost kila mwezi alikuwa anatoa milioni 2.5. Sasa ukipigia miezi 3 ni shilingi ngapi? Almost milioni 7.5. Yeah, kwa hiyo nilipigiwa simu, wale watu nilidiscuss nao muda mrefu. Kwa hiyo jana yake kama siku 2 nyuma kwa amenirudia kwamba okay, tumeconfirm tutafanya hivi vitu na vitu kama hivi, kwa hiyo tukusanye details zako na sisi tujiridhishe, then siku fulani utakuja kusaini mkataba wako. Nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi. Ilikuwa Alhamisi, sina kipindi chuo. Yeah, nimekaa nikapigiwa simu kama mara tano hivi. Kwa sababu jana yake nilikuwa nimeenda kanisani kidogo, nimekesha, kwa hiyo nilichelewa kulala. Nikachelewa kuamka. Nilipigiwa simu saa 5, saa 6, saa 7 nikakuta missed call na yale watu, nikapokea. Kwa kwa tumeingia TikTok, tumetafuta account yako tuione, wala tu screenshot tu tuipin kwenye mkataba. Kaambia muioni kwa nini? Kaambia hatujui, labda tutumie screenshot ya account yako. Kweli nikaingia nikakuta kuna notification pale juu kwamba your account is permanent ban.
Iko banned.
Bana, nilikuwa very disappointed.
Okay, pole.
Yaani kitu ambacho niliripoti, niliwaambia watu mfano kazi, hey, kuna moja mbili tatu nne tano sita, ushahidi huu hapa na claim ipo pale kwamba nyie ndio ambao mme generate hizo policy. Hey, how can you help me? Oh, tutuma hivi, lakini at the end of the day nikabakia sina msaada, account yangu imekuwa banned, nimekosa deals, nibidi nirudishe hela za watu. Kuna wasanii walinipa hela kwa ajili ya kufanya promotion ya nyimbo zao, so I had to return their money back.
Pole sana.
So yeah.
Pole sana.
Asante.
Okay, safari yako ya mahusiano from where you start sasa hivi, baby mama, watoto, familia, yeah. Tupe hint kijana.
Director, ana swali jingine?
Tema, tema cheche, tema cheche.
Safari ya mahusiano ipi sasa? Kuanzia wapi?
Ambayo unayo sasa hivi Na DX.
Ah, sasa hivi. Sasa
Ilikuwaje ukamove kwa DX ukaenda kwa sasa hivi?
Kwenye ex huko. Of course naye kama alivyosema, kama alivyosema. Yupo na yeah, there is someone very important to me right now. Because yeah, I'm so grateful to have her. Yeah, since nimemjua, yeah, kuna udaku fulani hivi kidogo, si unajua siku hizi natoka shamba ambao mnasemaje? Mwenyewe tunaona, yeah. So yeah, I have someone who is very important, anani support. Yeah. Ananishauri. Yeah. Kwenye ukweli nasema ukweli, kwenye kunikosoa nasema. Yeah. Hamna kitu kizuri kama kuwa na mtu ambaye sio anakujaza kichwa vitani. Yeah. So kwenye kuongea ukweli nakwambia hapo umezingua mshikaji wangu. Yeah.
Umekutana naye kwenye industry ambayo wewe upo au
Director anauliza hana swali jingine?
Tuendelee? Hivi hivi.
Of course, no, kwenye normal life.
Okay, no.
Yeah, normal life.
Nyuma ya kamera.
Nyuma ya kamera. Yeah, anapenda anachokifanya. Yeah. Of course alikuwa mfanya ambaye alikuwa kama yeah, yani ana si unajua hataki kuonyesha kwamba oya mimi nakukubali. Akawa ni mtu fulani hivyo kuficha friend friend. Na mimi nikamletea friend, but unfortunately we found ourselves
Vitu gani unaviprefer sana kutoka kwake, yani vilivyokuvutia sasa wewe ukaingia mazima?
Akili. Ana akili sana. I love everything from her. Lakini yeah, sasa hivi watu wakiwa na your friends, watu wakiwa na your friends, the physical appearance. Of course sio kama napenda iko kinu, lakini how she is, yeah, her mindset, she's so positive, she's so accurate. Yeah, napenda hivyo kutoka kwake. Lakini outlook pia mashallah. Yeah. Sipendi hiyo outlook, napenda how she's smart. Yeah.
Okay.
Tungependa kufahamu some of your hobbies.
Ah, okay, my hobbies. Ah, mimi napenda kula wanangu.
Wow.
Kula.
Kama unanenepa.
Eh? Nitakuwa nitaanza kupata kasi za wajomba, mjomba aliotoka shambani kijijini kaja mjini kusalimia watoto wake.
Only kula.
Na napenda kula, of course, napenda dancing, napenda kusoma vitabu.
Okay.
Yeah, napenda movies. Hiyo nahisi ndio ya kwanza, sio kwa nini kwa mwisho. Napenda sana movies. Yeah, napenda swimming. Yeah.
Kibongo bongo.
Bongo bongo.
Kibongo bongo.
Yeah.
Timu gani ya mpira ambayo kindaki ndaki?
Mimi shabiki wa Simba.
Wow.
Yeah, mimi napenda sana Simba.
Mchezaji gani ambaye unamkubali sana Simba?
Simba. Ah, sasa usinigombanishe, wote marafiki zangu. Usinigombanishe. Naipenda timu nzima.
Okay.
Yeah, napenda sana timu nzima na bahati leo mbaya mimi ni mtu ambaye katika nilikuwa natamani siku moja niwe na uwezo wa kuongea na wachezaji wa timu yangu. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho nimefanikiwa sana. Kwa hiyo, yeah, muda wa mechi nikipata nafasi napiga nao story. So I'm so grateful.
Okay. Tuongee kidogo kitu gani ambacho kwenye maisha yako ya experience ambavyo umevipitia ambacho hutakuja kukisahau, maybe kilikuwa kigumu, yeah, kilikuwa tough kwako au ilikuwa normal situation au ilikuwa joyful, yeah.
Kinachekesha.
Kitu gani ambacho utakuja kukisahau?
Nipate hii. Kuna story moja kwangu ilikuwa very tough siku hiyo. Yeah, nilikuwa kwenye situation mbaya sana. Mimi nimesoma Loyola Advanced hapo form 5 and 6. Yeah, Loyola huwaga tulikuwa tuna watu tunaosoma day huwa kuna school bus. Sawa.
Yeah.
Lakini mimi pia nilikuwa napenda mpira, you know? Kwa hiyo ilikuwa school bus inakuja asubuhi kunichukua nyumbani na nipeleka shule, jioni tulisi Loyola tulikuwa tunatoka saa 11. Yeah. Kwa hiyo saa 11:30 school bus inaondoka. Kwa hiyo kama kuna usafi, kuna issue nyingine mnafanya nusu saa. Sasa kuna siku ilikuwa ni Ijumaa, ilikuwa ni siku ya sports muda mwingi. Vipindi vilikuwa vinaisha saa 5. Baada ya hapo tunaingia clubs, tunaingia mjini. Kuanzia saa 7 tunaingia kwenye sports. Sasa mechi za form 5 na form 6 zilikuwa zinachelewa kuanza. Ehe. Na school bus Ijumaa ilikuwa inawahi kuondoka kwa sababu mnaruhusiwa muda mapema sana.
Okay.
Yeah, sababu weekend inaanza, kwa hiyo school bus ilikuwa inatoka saa 10:50 mpaka saa 11 kamili. Sasa siku hiyo mechi ya form 5 na form 6 ilikuwa inaanza saa 11 kamili. So obvious kama una ratiba zako nyingine you have uta take care of yourself ili mradi urudi nyumbani. Unajua mwenyewe. So cheza mpira, cheza mpira, school bus imeniacha. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa na 1400. Sababu Ijumaa huwaga kuna ratiba fulani ya chakula siipendi, kwa hiyo nikaenda kuspend hela nilikuwa nayo of course. Kwa hiyo nikabakia kama na buku 400 ambayo kutoka Mabibo mwisho mpaka Mbezi Beach napokaa nyumbani ni mabasi mawili. Wanafunzi nauli 200 200, lakini mimi nilikuwa sipendagi zile fujo fujo kukutana kutana. Kwa hiyo nilikuwa namlipa konda 400 sababu konda ilikuwa nakataza wanafunzi wasipande. Nikamwambia konda la 400 nakuhusu upande. Nampa. So nikatoka pale, mechi imeisha kama saa 11:30, nikabodi basi ambao ni kuna mabasi yale ya Machinga Complex mpaka Mwenge hapo.
Okay, Mwenge.
Nikishashuka pale napanda gari la Mwenge lolote ambalo linakuja huku nashusha nyumbani.
Okay.
Hapa niko na 400. Huko nyuma niko na buku. Kumbuka ndio kucheza mpira huko niko na masoksi, huko nimeweka nini na begi langu.
Yeah.
Huko nikapanda gari la kwanza, nikampa konda 400 nikalala kwenye siti. Nikashuka Mwenge ambayo stendi ya ile stendi ya yale mabasi ilikuwa ni upande wa pili kule ambapo kuna sasa hivi unajenga stendi ya mwendokasi.
Okay.
Kwa hiyo navuka upande wa pili na kuja hapa kituoni Mwenge. Sasa Ijumaa pale huwaga kuna wanafunzi wengi.
Ni kitu gani unakiprefer sana au ni interest yako kwa watu wako karibu au marafiki ambacho maybe unatamani wakufanyie au unataka kukipata kutoka kwao? Maybe.
Ah, of course, mimi kwanza sina marafiki.
Okay.
Mimi nina watu wa karibu naweza kusema. Nikisema watu wa karibu yani ni watu ambao wamevuka urafiki wa kuwa kama ndugu. Yeah, kwa sababu urafiki ni watu fulani hivi ambao hawaeleweki najua.
Yeah.
Marafiki ni watu ambao wako vice versa every time. Anytime unaweza kugeuka baada ya kuwa marafiki wakawa ni watu ambao watachukua habari zako na kupeleka sehemu nyingine. So kwangu mimi na marafiki ni ndugu, watu wangu wa karibu ambao mara nyingi vile ambavyo wanavifikiria na hivyo hivyo wanavyovifanya. Shida yangu mimi hata kama halijanifikia likawa wakilijua kisirisiri na wenyewe nalifanya kisiri siri hivyo hivyo nakuwa yani Na shida ila wanaitatua kisirisiri, mimi bila kujua, baadaye nakuwa surprise. Ah, mwanangu ulikuwa una shida fulani fulani fulani. Ndio hiki hapa. Mimi kuna siku I had a conflict with my GF. Yeah. Afu walikuwa wanajua kabisa sababu ni kitu fulani. Na wenyewe walikuja kurealize mwishoni mimi sijawaambia. Majamaa walisettle kimya kimya, mimi sijui. Walidanganya to the maximum mpaka wakalia kwa my girlfriend, mimi sijui. Uniambia msamaha. Baadaye nashangaa napigiwa simu. Uko wapi? Naambia niko nyumbani. I miss you. Sasa kumbe majamaa wameenda kuomba msamaha. So mimi na wanangu ambao yani ni more than marafiki yani. Yeah. Napenda watu ambao tunakuwa wote tuna aim moja kwamba we all looking for money, success, kuwa positive, tusiwe wanafiki hivyo. Yeah. Kwa kile ambacho mimi nakitarajia kutoka kwao na wenyewe ndio hivyo hivyo wanacho nakitarajia kutoka kwao. So tunakutana katikati.
Okay. By the way, hongera sana my bro.
Asante sana.
Tumeona the way una improve, tumeona unachukua tuzo nyingi sasa hivi, you are becoming the best actor male wa Tanzania.
Thank you so much. Thank you so Yeah.
Yeah. Congrats.
Thank you so much.
Na the way una grow, una motivate vijana wengi sana. Yeah, watu wengi wanakuwa encouraged na wewe. Yeah. Good time to my family, to my Marble Africa members ambao watu wote wameshiriki kuandaa hichi kitu. Good time to you my brother.
Thank you so much.
Watu wengi maybe wangependa kufahamu ambao hawakufahamu.
Okay. Kwa majina naitwa Collins Frank Ezekiel. Wengi wanajua kama BEST KING 5, wengine wanajua kama Clay, wengine wanajua kama Newton wa Fungu Langu, wengine wanajua kama Raymond wa Ripoti, wengine, yeah, I have a lot of names. Yeah.
Okay, big shout out to the family Being KF huku Mbezi Beach. Big shout out to my team. Thank you for watching. Don't forget to subscribe to get more updates. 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 Updates.